Mimi nimeshinda uchaguzi kwa watu kufa. Watu wamekufa. Mwita Boke Waite amekufa literally, tunapigania nitangazwe. Tumeshafanya uchaguzi, nina fomu zote za matokeo, lakini hiyo kutangazwa kwenyewe yule ilibidi tumterrorize mkurugenzi. Kuna bwana mmoja ni marehemu sasa, alichukua mafuta ya petroli amemwagia halmashauri jengo zima, akashikilia kiberiti, anasema tangaza au tufie humo wote. Ndio mimi kutangazwa. Maeneo yote unayosikia watu wametangazwa, niambie mgombea mmoja wa upinzani aliyetangazwa kuwa mbunge kiurahisi. Kila mtu atakupa stori yake. Mimi niliteka mtoto wa mkurugenzi, mimi nilifanya. Hatutaki kuishi hivyo. Sisi ni jamii ya watu wastaarabu. Kama Oscar, hii karatasi ni ya kwako, nikupe. Sasa baada ya 2015, tamko la kwanza ambalo halijawahi kufutwa, Magufuli, Rais Magufuli alisema hivi, nakupa gari, nakupa nyumba, si nakupa mafuta, alafu utangaze mpinzani. Jambo la pili, huko nyuma watu waliokuwa wanakuja kuwa wakurugenzi walikuwa watu wa aina gani? Mtu amekulia kwenye halmashauri, ameraise, anakuja kuwa mkurugenzi. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa mkeka, mfumo umevurugwa. Wote hawa wanateuliwa, ili uteuliwe lazima uwe kada. Ndio maana watu wamechukua fomu wengi, sio kwamba hawajui kwamba hawatakuwa wabunge, lakini wanasema ukigombea tu unaonekana unaweza kuteuliwa kuwa mkurugenzi, unaweza kuteuliwa kuwa dasi, unaweza kuteuliwa kuwa nani, na hao ndio watakuja kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi typically kuna jambo la pili hili ambalo typically ni watu wa CCM wanakuja kusimamia kura.
Jana na leo. Jana na leo.